Tunafuatilia taarifa hii ya kuboresha miundo misingi katika kaunti ya Trans Nzoia, ambapo miundo misingi duni na ukosefu wa madarasa ya kutosha katika shule nyingi za msingi katika kaunti ya Trans Nzoia umetajwa kuwa donda sugu katika maisha ya wanafunzi wengi katika kaunti ya Trans Nzoia, hali ambayo imelazimu kampuni ya mawasiliano nchini kupitia wakfu wa M-Pesa kuzindua mipango ya kudhibiti hali hiyo. Isaac Famba ameandaa taarifa hii.
Unapozuru shule nyingi eneo hili utapatana na taswira hii ya kuhuzunisha kutokana na ubovu wa miundo msingi zikiwemo madarasa na afisi za walimu. Hali hii sasa huenda ikadhibitiwa kupitia mpango wa kampuni ya Safaricom ambayo imewekeza katika ujenzi na ukarabati wa madarasa kwenye shule kadhaa eneo hili, huku shule za msingi ya KBF na Mkuyuni zikifaidi na mradi wa shilingi milioni 110. Joseph Ogutu ni mwenyekiti wa wakfu huo.
Hawa watoto ambao wanapita katika shule hizi lazima tuwatayarishe wawe tayari katika digital world. Kwa hiyo mazingira, madarasa, pale ambapo tunaweza tunatoa mchango wetu kidogo ili tuweze kuinua mazingira ambapo watoto wetu wanasoma ili wawe tayari katika hii ambayo tunaita digital world.
Muasisi wa wakfu huo ambaye pia ni waziri wa zamani wa afya Susan Nakhumicha amesifia pakubwa mpango huo na kusema kwa sasa kuna matumaini makubwa kwa wanafunzi wengi katika ndoto zao maishani.
Ikakuwa ni kama ni ndoto. But today marks a beautiful day where a dream has come true. Mimi sponsor wa kanisa sikupitia kwa shule hii kusoma, lakini nimepita nikitembea kwa sababu nyumbani kwetu ni upande ule, soko ni Sikhendu, kanisa ilikuwa upande huu. Kwa hivyo nimecross hii kiwanja miaka mingi na nimeona mijengo hii vile ilikuwa na vile nilipata opportunity nikasema I must change my environment. I have a dream for this place.
Kwa upande wake mbunge wa Kiminini Kakai Bisau amekariri haja ya mpango huo kuendelezwa katika eneo hili ili kuziinua shule zote ambazo zipo chini kimaendeleo.
Even as you do your distribution, look at the area, and I'm looking at the executive director, Madam Karen. Even as you do the distribution in other areas, consider this site that had been abandoned in the past. So the more you bring on this side, the better it is in terms of humanity. Because when I see other counties, kama kule Mlimani, they've always been privileged.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Samson.